Bustani ya Mama Ngina, huku ikiwa imesalia siku 2 peke yake sherehe za Krismasi kuingia katika kaunti ya Mombasa. Wakenya wanaendelea na ununuzi wa vyakula, japo baadhi ya wanabiashara wanasema kwamba biashara ingali chini. Mwanahabari wetu wa ukanda huo Tobias Chanji yupo katika soko la Marikiti kutuletea shamra shamra za Krismasi. Tobias, naona pale kabisa, sijui kama umeshanunua tayari za kwako ama lako ndito tu. Hebu tujuze hali ikoje pale Marikiti?
Biashara inaendelea vipi au imenoga vipi ikizingatiwa kuwa huu ni msimu wa Krismasi na imesalia tu siku 2 kufika sikukuu ya Krismasi, na kuna watu ambao wanakuja hapa kununua bila shaka, na kuna wale ambao wanauza. Utaona kuwa wengine labda bei ya bidhaa imepanda, na kuna wale ambao wanasema pia ikilinganishwa na msimu wa Krismasi wa mwaka jana biashara ingali chini. Lakini kwa mengi zaidi tujiunge na mwenyekiti wa soko hili la Marikiti almaarufu Mackinnon Market. Labda tukutuelezea kwa sasa biashara imekuwaje. Tuanze na majina yako.
Majina kamili ni Mohamed Ali na ni chairman wa Mackinnon Market hapa, ama kwa ufupi Marikiti. Biashara imenoga tangu hii Disemba kuingia, lakini tofauti iko ni tofauti na mwaka jana kidogo. Biashara mwaka jana na mwaka huu tofauti, biashara ndio hiyo. Nafikiri ni hali kidogo ya kiuchumi, lakini tunapata wageni kwa wingi wanatembea, na wageni wetu sasa wakati wa Disemba ni wageni wa kutoka sehemu zetu za upcountry ambao ni wageni tunasema local tourism, wageni wa hapa hapa nchini kwetu Kenya. Kwa hivyo tunawapokea kwa dhati sisi kama wafanyabiashara hapa.
Lakini biashara iko vipi? Kuna mwongeza bei ya bidhaa?
Kwa sasa hii upande wa bidhaa za tomato, viazi na kitunguu imeongezeka, na hii inaletwa na sababu ya mvua. Wanasema mashambani kule kukiwa na mvua iko juu, pia bidhaa upanda hapa. Kwa hivyo kidogo kwa msimu huu wa Disemba bidhaa zimepanda, hasa viazi, kitunguu na tomato. Hii inatuathiri sisi kama wafanyaji biashara.
Vile vile tumshirikishe mama hapa, tuanze na majina yako, tuelezee. Unaona kuna nazi, naona kuna viazi pale, naona kuna karoti na bidhaa tu kadha wa kadha. Labda tuanze na majina yako kisha tuelezee biashara iko vipi.
Jina langu naitwa Tina. Biashara katika huu msimu wa Krismasi iko chini sana kulinganishwa mwaka uliopita. Wageni wako lakini si wengi.
Labda kabeji hapa unauza shingapi?
Kabeji hapa niko na ndogo 50, kubwa 80. Ndogo 50, kubwa 80.
Shukrani kabisa. Labda tutembelee tu vibanda vingine na tuone jinsi watu wanaendelea kujishughulisha. Labda tuna biashara, kuna wale ambao wanunua, vile vile kuna watalii ambao wametembelea soko hili. Upande wangu wa kushoto utapata kuna bizari pale, kuna karafuu na kadhalika. Vile vile kuna pilipili tu, labda tu vile mojawapo tu ya zile bidhaa ambazo zinatumika tu labda kuchangamsha na kuleta ladha katika vyakula vyetu. Kisha upande huu vile vile kuna ndizi ambazo naambiwa majina yake inaitwa mkono wa tembo. Na labda tungeongea tuna muuzaji labda wa ndizi hizi, na vile vile sababu naelezewa kuna bidhaa zingine, kwa mfano kama kuna kitunguu saumu ambacho naelezewa kuwa kinasaidia sana haswa wale wanaume ambao labda nguvu zao za kiume hazijafikiwa kile kiwango na vile vile pressure. Labda tupatie tu zaidi kuhusiana na kitunguu saumu, labda umuhimu wake.
Kitunguu saumu umuhimu wake sana haswa kama sisi tunatumia katika vyakula, nyama kukanga, pilau, na haswa inasaidia katika masuala ya kutoa gesi kwenye tumbo, na baadhi ya wazee wetu wanatumia kwa masuala ya pressure. Akitumia kisaumu mbili ama tatu pressure inashuka, na baadhi wengine wanatumia katika masuala ya kutoa gesi kwa tumbo. Ni kitu kizuri sana ama ni chakula kizuri sana kwa kutumia katika mapishi kitunguu saumu.
Bila shaka, sababu kuna mkulima amekuwa hapa awali akituelezea kuwa vile vile katika yale masuala mengine ya kindoa pia ni kitunguu ambacho kinasaidia sana kunogesha labda masuala ya ndoa.
Inawezekana kama hivyo, sijakuwa na ufahamu hivyo. Kwa ufahamu wake inawezekana kuwa labda inasaidia kulingana, kila mtu ana hali ya utabibu yake ambayo inatoka katika akili yake ambayo inasaidia kitunguu saumu.
Mwisho kabisa tukizungumzia karafuu, labda kwa sasa labda inanunuliwa vipi karafuu hapa, tukijua kuwa karafuu labda usuli wake ni katika nchi ya Zanzibar. Naelezewa kuwa yule sultani wa Oman Saidi Said ilibidi ahamie Zanzibar sababu ya karafuu.
Mimi nikizungumzia masuala ya karafuu kama alivyozungumziwa na mzee aliyopita, karafuu ina tiba kubwa sana, haswa mpaka imekuwa imetengenezwa mafuta yake ya kujipaka katika masuala ya baridi, katika masuala ya kuumia. Kwa hivyo karafuu ni dawa kubwa sana katika mwili wa mwanadamu na ni chumo kubwa sana katika upande wa Zanzibar na Pemba. Spices kama hii.
Shukran kabisa. Vile vile labda kabla sijasahau, vile vile kuna pilipili hapa, ni pilipili masala bila shaka. Naelezwa kuwa labda ikiwa kwa wale watu wenyeji ambao ni wachoyo kabisa msimu huu wa Krismasi, na labda umpata wageni na utaki chakula chako kiliwe chote, watilie pilipili nyingi, na bila shaka chakula kitabaki. Kwako studio.
Naam, asante sana. Ni mwenzangu Tobias Chanji huyo akitupatia tu taswira ilivyo ya maandalizi haswa upande wa mapochopocho, vyakula na bidhaa kama zile ambazo mekoni zitakuwa zinanoga sana katika msimu huu. Nachukua pumziko fupi kidogo, lakini usiondoke, nitakuwa narejea baadaye na taarifa zaidi. Waswahili wanasema ni heri kuwa mbichi kuliko kuungua. Ukitafakari hayo, nitakuwa na meza mate tena nirudi. Usiende mbali, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani.